Sasa watu wakawa na msongamano mkubwa, punde si punde watu wanasukumana, tukaangushana, vitoto vidogo tukaviangukia, vingine vikafa. Bahati nzuri Mungu ananipenda, nasikia hata wajukuu wangu wako hai, sijajua lakini kama ni kweli wako hai, kwa sababu nawaambia wanipe simu niongee nao, hawataki.
Na Mungu anasema tulia, Mungu atatenda. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Tuchukue dakika moja wa Mtume Mwamposa wa kukanyaga mafuta. Walikuwa kwenye ibada hiyo, lakini watu walikuwa wengi mno, wakakanyagana, 20 wamekufa hapo hapo, 16 wako hospitali mahututi. Na kama kanisa lazima tulie nao wanaolia, tulie na wale ambao ndugu za marehemu, kwa sababu walikuja na nia njema ya kupokea uponyaji au labda shida yoyote aweze kufunguliwa, akutane na Mungu wake. Kwa hivyo naomba basi fumba macho alafu kae kimya mbele za uso Bwana, baadaye tutaomba. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila mtu anaweza kuomba, zunguka, kumbuka wale watu ambao wamefiwa na wafiwa wao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaliweka Mungu liye juu tukio hili kubwa baya la kiroho katika jina la Yesu, shetani akashindwe katika jina la Yesu, nguvu zote za shetani zishindwe, hazina mamlaka,
Bwana, ndiyo Bwana, tunawainua Bwana wakiwa mikononi mwako. Roho Mtakatifu, Roho wa faraja, ukafariji familia hizi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu, ingia kwenye familia hizi, ukafariji familia, ukafariji wafiwa, ukafariji wa familia hizi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, onekana, tembea Roho wa Bwana, tembea kwenye kanisa, tembea Bwana kwa watu wako, ukawafariji Bwana waliofiwa, watie nguvu katika jina la Yesu. Onekana Roho Mtakatifu, endelea kufariji watu wa Moshi, endelea kufariji kanisa lako katika jina la Yesu. Endelea kufariji Bwana katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, hawafariji watu wako, watie nguvu tena, wape nguvu ya kuendelea katika jina la Yesu. Waliovunjika moyo watie nguvu katika jina la Yesu. Roho tembea Roho Mtakatifu, onekana, onekana ukitembea, fariji familia, fariji wafiwa katika jina la Yesu Kristo.
onekana.
Onekana Roho Mtakatifu, onekana Roho wa Bwana, tembea kule Moshi, tembea kwenye kanisa lako katika jina la Yesu. Onekana kwa wafiwa, onekana Bwana waliopoteza ndugu zao, ukawatie nguvu, ukawafariji, ukawainue tena katika jina la Yesu. Waliovunjika moyo, onekana Jehova, watie nguvu mpya, wape kuendelea na imani, wape kuendelea na wokovu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Yesu, asante Kristo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tuombe pia kwa ajili ya kanisa, Kanisa la Mungu Tanzania. Baba, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo tunaliinua kanisa lako mikononi mwako Bwana, tunawainua watumishi wako mikononi mwako Bwana. Mungu, endelea kufariji kanisa, endelea kuwafariji watumishi wako Bwana. Vita ni vyako Jehova, ingilia kati Bwana, pale ambapo kuna ugumu Bwana, weka wepesi katika jina la Yesu. Onekana Bwana, fariji kanisa lako, fariji mtumishi wako, fariji watumishi wote katika jina la Yesu. Onekana Bwana, onekana Jehova, ukawafariji katika jina la Yesu. Weka wepesi kwenye jambo hili katika jina la Yesu. Wakati wa Bwana, Roho Mtakatifu ingilia kati, weka wepesi katika jina la Yesu. Kila jambo linaloonekana gumu likawa jepesi katika jina la Yesu. Watie nguvu Bwana, wape kujitetea vizuri. Roho Mtakatifu ukaingilia kati, wewe mwenyewe ukazungumze katika jina la Yesu. Wapiganie Bwana, watetee Jehova, wapiganie Bwana katika jina la Yesu. Malaika zako wakafanya vituo katika jina la Yesu, wakawatetee watu wako, wakawapigania watu wako katika jina la Yesu. Weka wepesi Bwana katika jina la Yesu kwenye swala hili, Majaribu ni mengi, lakini Bwana unatushindia, ukatushindia tena Bwana. Watie nguvu Jehova, washindie. Roho Mtakatifu endelea kuonekana.
Wengine wanasema hivyo, wanasema hivyo. Hebu tuzime mishale ya shetani. Tuombe Mungu ya kwamba watu waweze kuwa na uelewa, watulie. Ndio maana tunawaambia tulie mahali ulipo, hapa ndio mahali sahihi kwako, na Mungu atakukuta hapo ulipo. Omba tu kwa ajili ya washirika na wale ambao wana nia ya kuokoka, wanaposikia mambo kama haya wanakata tamaa. Tuombe tu kanisa liweze
Simama tu pale ulipo, inua mikono yako juu, ombea kanisa la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunainua Bwana kanisa lako mikononi mwako Bwana. Wewe Mungu uliyetuliza dhoruba, tuliza hii dhoruba katika jina la Yesu. Tia nguvu kanisa, wape kuendelea, wape nguvu tena katika jina la Yesu. Wapiganie Bwana wale waliokata tamaa, wape nguvu katika jina la Yesu. Wanaotaka kurudi nyuma, wainue tena Bwana, wainue tena Bwana, wawezeshe. Inua kanisa lako, litie nguvu Bwana, wawezeshe Jehova, watie nguvu Bwana, wale waliokata tamaa, wanaosikia sauti za huko na huko, wape nguvu Bwana, wakasikie mchungaji wao, wakasikie sauti ya Bwana katika jina la Yesu. Watie nguvu Bwana, wewe Mungu uliyetuliza dhoruba, ukatuliza dhoruba kwenye kanisa, ukatuliza dhoruba kwa washirika katika jina la Yesu. Ingilia kati Bwana, onekana ukatende. Roho Mtakatifu ingilia kati, ingilia kati, watie nguvu, wawezeshe katika jina la Yesu. Wewe Roho uliyefufua Yesu katikati ya mauti, fufua.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.